Karibu tupitie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali hii leo, nini ambacho kimejiri Septemba 27, na tuanze na gazeti la Mwananchi.
Mwananchi la leo linaandika panga pangua ya Samia, wasomi wataja dosari za uteuzi, lakini pia wameweka majina hapo manne ya watu walioteuliwa na kisha saa chache kurudishwa au kuwapelekwa sehemu nyingine kabla ya kuanza kutekeleza majukumu yao. Maharage Chande alihamishwa kutoka TANESCO kwenda shirika la mawasiliano TTCL na ndani ya saa 24 akahamishwa tena kwenda shirika la Posta Tanzania. Ulanga, bosi wa TTCL aliyewekwa kando kumpisha Maharage na kusubiri kupangiwa kazi nyingine, ndani ya saa 24 akarejeshwa tena TTCL. Profesa Gaston aliyeteuliwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nje, saa chache baada ya kuapishwa akateuliwa tena kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali. Lakini Mataragio, bosi wa TPDC aliyetenguliwa usiku na nafasi yake kupewa Tobias Mwesiga, lakini hata hivyo saa chache baadaye alirejeshwa tena kwenye wadhifa huo. Wasomi wa utumishi na utawala wasema kuna kasoro katika mifumo za mamlaka ya uteuzi, waeleza sababu na mbinu za kuondokana na hali hiyo. Mbowe ataja katiba mpya. Zaidi taarifa hii utaipata kwa kina kwenye ukurasa wa 4 na wa 5. Lakini hapo hapo pia katika uteuzi, miezi 6 ya kitanzi kwa bosi wa TANESCO ni miezi 6 aliyopewa na Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha anamaliza tatizo la katika katika ya umeme nchini. Na bila shaka leo anaamkia ofisini akiwa anahesabu ile miezi 6 ya kushughulikia katika katika ya umeme. Hata hivyo pia ameambiwa aendeleze pale mwenzake alipoishia, na nafahamu pia waziri mpya wa nishati amekuwa na mikakati ambayo alisema itaelezwa hadharani hivi karibuni kuhusu njia zitakazotumika kuondoa katika ya umeme. Lakini hapo baadaye kidogo pia tutakuwa na mjadala kuhusu changamoto ya umeme hapa nchini. Maagizo 8 ya Mavunde kwa viongozi ni maagizo ya waziri mpya wa madini. Mwanafunzi amcharanga panga mwalimu wake mwanafunzi amcharanga mwalimu wake kwa panga. Sasa imetokea Sengerema huko, wanapewa ambiwa bwana waende
Sababu ni kutoa ndevu.
Kanyoe ndevu bwana, nendeni mkanyoe ndevu. Wenzake wamefanya hivyo, lakini yule mmoja akaja akamwambia mwalimu, sasa nimekuja, hiyo adhabu ulionipa ya kurudi nyumbani kwenda kunyoa ndevu na kuvaa viatu na kuvaa vizuri, tumalizane. Sasa ile mwalimu katika ile ya elewelewe akashangaa kijana kumbe alikuwa ameficha panga ndani ya shati, akachomoa panga akamcharanga akamkata nalo kichwani. Sasa mwanafunzi sasa hivi kwa mikononi mwa polisi na mwalimu anafanyiwa matibabu huko Mwanza. Haya bwana, imekuwa hivyo tena. Tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine. Baada ya hiyo tutazame Nipashe.
Gazeti la Nipashe kubwa, miezi 6 kuamua hatima bosi mpya ndani ya TANESCO. Rais Samia aanika sababu Chande kuondolewa TTCL kwenda Posta, na alieleza wakati akifanya uapisho hapo. Haya, hiyo ikiwa ni kubwa. Taarifa nyingine zinasema mwanafunzi ajeruhi mwalimu kwa panga kisa kunyoa ndevu. Ndio taarifa ambayo tumeiona hiyo huko Sengerema bila shaka. Na wanafunzi 460 watumia matundu 6 chakavu ya vyoo. Ni taarifa nyingine katika gazeti hili ambayo 460
wanafunzi matundu 6 tena ambayo yamechakaa,
ni chakavu. Hii inahatarisha afya yao, inahatarisha pia usalama.
Iko kwenye ukurasa wa ngapi? Labda tujue ni wapi huko.
Katika ukurasa wa 8. Na hii ni kutoka, ngoja tuangalie hapa.
Naam.
Haya.
Maana hiyo sasa inahitaji Mtwara huko
Zaidi ya wanafunzi 460 wa shule ya msingi Kivava iliyoko halmashauri ya wilaya ya Mtwara wanalazimika kutumia matundu 6 ya choo kutokana na shule hiyo kukabiliwa na uhaba wa miundombinu hiyo. Sasa kutokana na dosari hiyo, baadhi ya wanafunzi hulazimika kurejea nyumbani kupata huduma hiyo, huku baadhi yao wakijistiri vichakani. Na imeelezwa uongozi wa shule hiyo kuwa matundu 6 yaliyoko shuleni pia yana hali mbaya ya uchakavu, hivyo huhatarisha usalama wa wanafunzi. Kwa masuala ya afya pamoja na usalama.
shule ya msingi Kivava,
Shule ya msingi Kivava.
Viongozi wa Mtwara, mmesikia viongozi wa halmashauri Mtwara, mkashughulikie jambo hilo.
wilaya ya Mtwara,
Matundu 6 tena chakavu, wanafunzi zaidi ya 400 si salama, na wengine wanajisaidia vichakani. Sawa, tuangalie taarifa nyingine. Ndio.
Mengine aliyomo jela miezi 6 kumjeruhi mwanawe kwa fyekeo, ni kule Singida. Lakini wosia mwarobaini migogoro ya kifamilia. Na wakala wa usajili ufilisi na udhamini RITA umesisitiza Watanzania kujenga tabia ya kuandika wosia. Kwa kina utapata hapo. Lakini TAMISEMI amaliza utata mwanafunzi feki kidato cha 5, wachimbaji wadogo wasifu mpango wa BOT kununua dhahabu, na UNFPA na Uingereza zasaidia bilioni 23.8 uzazi wa mpango.
Tutazame Majira. Samia afichua siri pangua pangua yake, lakini serikali imarisha mifumo ya utoaji huduma. Burundi yaridhia kuchukua mafuta yake bohari ya GBP. Mabalozi waahidi makubwa kwa TIC. Malaria yazidi kuwa tishio Tabora. MSD yapiga kambi Katavi na mikakati ya kufanikisha maono ya Samia waliopata ujauzito. Lakini licha mbali na gazeti la Majira, tutazame pia gazeti lingine Habari Leo inaandika bosi mpya wa TANESCO kibarua kizito, lakini balozi Amina asema sigombei tena urais, asema Samia anatosha, afunda wanaoshinda na wanaoshindwa. Nakumbuka huyu alishika nafasi ya 3 kwenye kinyang'anyiro cha wagombea wa rais kupitia CCM 2015. Sasa anasema hagombei tena, anasema Samia anatosha. Tanzania yauza nje bidhaa za trilioni 10, walipa kodi wakubwa walipa trilioni 25 miaka mitatu. Wizara yatoa wiki 2 kuomba ufadhili wa Samia aliyemuua mpenzi wake ahukumiwa kifo. Lakini Majaliwa asifu mwongozo wa usajili TIC.
Kutoka Habari Leo tugeukie gazeti lingine Uhuru inasema siku 180 za kumaliza changamoto ya umeme. Rais Samia ampa miezi 6 mkurugenzi mpya wa TANESCO aliyemwapisha na ataka tatizo la uhaba wa nishati hiyo liishe. Amwagiza akaongeze jitihada alizoanzisha mtangulizi wake na anika sababu mbalimbali za kukatika kwa umeme. Lakini bei ya sukari Zanzibar ya muibua Rais Mwinyi. Majaliwa anadi fursa za uwekezaji kule China. Maagizo ya serikali utekelezwaji wa afua. Koti ya bariki kifungo cha maisha aliyemlawiti mtoto na ujenzi bandari Mangapwani kuzingatia maeneo ya uvuvi.
Naam.
Gazeti hili ndilo ambalo linahitimisha hivi kwa sasa chapa za leo.
Azam TV, burudani kwa wote.